Kampuni moja ya uchimbaji dhahabu katika kaunti ya Siaya imezipa makao mapya familia ambazo nyumba zao ziliteketezwa huko Ramula kwa kukubali kuhama ili kutoa nafasi kwa kampuni hiyo ianze kuchimba dhahabu. Familia hizo zaidi ya 7 zimehamia nyumba zao mpya za vyumba vitatu vya kulala zenye vifaa vya nyumba, huku shughuli ya kuwahamisha wale walio tayari kuhama ikiendelea. Achola Simon na maelezo zaidi.
Miezi kadhaa baada ya nyumba zao kuteketezwa na wale wanaopinga mradi wa mabilioni ya pesa wa uchimbaji dhahabu huko Ramula, kaunti ya Siaya, wenye nyumba hizo saba sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya kupewa makao katika nyumba mpya. Nyumba hizo mpya zimejengwa kwa ardhi ya ekari moja na kampuni ya Shanta Gold Kenya Limited kwa gharama ya shilingi milioni 3.5.
And this is just one of such sites. We have several sites all over, split between Gem Yala sub-county, Gem Wagai sub-county, and others are on the Luanda side, that's western side.
Wanakumbuka vyema matukio yaliyotangulia kisa hicho.
Nilichomewa nyumba na wale ambao walikuwa wanapinga Shanta.
Hapa ni mzuri kwa maana huko watu wamezaa kwao, ameona sisi, wameonea sisi.
Sasa hao walichoma nyumba yangu usiku. Vile choma nyumba yangu usiku, kakimbia paka pale wale walikuwa nini, Wasanta alikuwa Triple T. Nikakimbia huko. Sisi nilikimbia watu wengi, hata mama.
Familia hizo zimetoa wito kwa wakazi wa sehemu hiyo kuwaruhusu wale wanaotaka kuhama makwao ili kutoa nafasi kwa shughuli za uchimbaji dhahabu wafanye hivyo bila kuhangaishwa.
Kila mtu ako na shamba lake, na shamba la huyo ni yeye mwenyewe ako na maamuzi ya kupatiana au kutopatiana.
Shughuli hiyo ya uhamisho ni sehemu ya shughuli inayoendelea ya kuhamisha wale wanaotaka kutoa nafasi kwa mradi huo wa mabilioni ya pesa.
Most of the items we'll be looking at in the social economic survey will be: what structures do you have? What perennial crops are in your piece of land? What is the size of your piece of land that is likely to be impacted?
Mradi huo utatumia shamba la ekari 432 huko Ramula Mashariki kwa uchimbaji dhahabu. Kufikia sasa nyumba 80 za vyumba vitatu vya kulala zimejengewa familia zitakazoathirika ambazo ziko tayari kuhama.
Most of the workers here are local. The contractors are building the houses are local, and they're under strict instruction to employ men and women who are domiciled from these particular areas.
Kampuni hiyo vile vile kwa wakati huu inawalipa wale wanaotaka kuhama kivyao. Achola Simon, Dira Magwiji kutoka kaunti ya Siaya.